ITV Online.
Jinsi ya uboreshaji uzalishaji wa mbegu za kiume. Tatizo la uzazi kwa wanaume kwa ujumla wake ni ngumu kutibika. Tofauti na kwa mwanamke ambaye hana kabisa mbegu za uzazi na tofauti na yule ambaye ana kiwango kidogo. Sio kila mwanaume mwenye kufanya tendo la ndoa anaweza kumpa mimba mwanamke. Mwanaume anatakiwa kwanza awe na kokwa au korodani mbili. Pia asiwe na maumivu yoyote ya kokwa hizo. Mwanaume mwenye korodani moja ni vema akapimwe ubora na kiwango cha mbegu, kwani kama ni kizuri anaweza kumpa mimba mwanamke. Kutokuwa na mbegu za uzazi au kuwa na upungufu mkubwa kunaweza kumtokea mwanaume yoyote, hata kama alishawahi kuwa na mtoto au alishawahi kumpa mwanamke mimba. Kitu cha msingi ni kwenda kupima, hata kama unayo historia hiyo, kwani mabadiliko katika mwili yanaweza kutokea wakati wowote. Wastani mzuri wa kiwango cha mbegu zenye ubora ni kati ya milioni 120 hadi 350 kwa ujazo wa milioni 1, na zikiwa chini ya milioni 40 basi ni tatizo. Manii yenye ubora hayatakiwi yawe mepesi sana na yasiwe na harufu wala yasimfanye mwanamke apate muwasho baada ya tendo la ndoa. Jinsi ya kuboresha mbegu za kiume. Zoezi hili lote linatakiwa lifanywe na mwanaume yoyote anayetarajia kuwa mzazi. Sio lazima kwa yule mwenye tatizo, kwani kila mwanaume anaweza kupatwa na tatizo. Epuka kukaa kwenye mazingira yenye joto kali, usivae nguo za ndani nzito, epuka uvutaji wa sigara au unywaji wa pombe kupita kiasi. Pia epuka matumizi ya madawa ya kulevya kama bangi, mirungi na mengineyo. Kemikali za kiwandani, mashambani, migodini na mionzi pia huathiri. Usipendelee kuoga maji ya moto au kuota moto. Matumizi ya dawa za hospitali ni vema ukapata maelekezo vizuri kwa daktari, kwani mengine huchangia kupunguza uzalishaji wa mbegu za kiume. Vile vile epuka kula vyakula ambavyo vimeathiriwa na kemikali, mfano mboga zilizopuliziwa madawa na maziwa ambayo tayari ng'ombe amechomwa sindano hivi karibuni. Kula zaidi vyakula ambavyo vina antioxidants ili kutoa na kusafisha mwili. Vyakula hivi ni vile vyenye vitamini A, E na selenium. Aina hizi ni karoti, mboga za majani za kijani, mfano kisamvu, bamia, majani ya mboga, mchicha na matembele. Pia matunda kama machungwa, nanasi, viazi, ndizi na mengineyo. Punguza uzito mkubwa wa mwili kwani nao huchangia kuzorotesha uzalishaji wa mbegu za uzazi. Vipo vyakula aina nyingi sana ambavyo kila kimoja kina nafasi yake, na matunda pia yapo ya jamii nyingi sana ambayo yanaweza kukusaidia kukabiliana na tatizo la uzazi. Vyakula hivi vipo kwenye makundi kama tuliyoyaona katika uzalishaji wa vitamin. Kama tatizo linakuwa kubwa, pamoja na kutumia vyakula hivi pia unaweza kupata dawa za kuboresha uzalishaji wa mbegu ambazo ni virutubisho vya hizo vitamin. Hakikisha katika kila mlo wako kuna matunda na mboga za majani. Ni vema ukatumia mboga ambazo hazikuiva sana, kwani joto kali pia huua baadhi ya vitamin katika mboga. Uchunguzi. Matatizo haya ya uzazi kwa mwanaume na mwanamke hufanyika katika hospitali za mkoa na wilaya. Mwanaume hupimwa mbegu zake kwa kutoa manii na korodani pia huchunguzwa kama zina uvimbe au kasoro yoyote kwa vipimo maalum. Mwanamke huchunguzwa kizazi, homoni au ihoheo na majira ya uzazi. Ushauri. Matatizo ya uzazi kwa mwanaume huanza taratibu bila ya kujitambua, na tatizo likigundulika huwa ni vigumu kutibika. Hivyo, inashauriwa kuwa na utaratibu wa kupima haraka endapo utajihisi una dalili zisizo za kawaida katika viungo vyako vya uzazi, na kama umeshapita mwaka unatafuta mtoto lakini hupati. Iwapo una tatizo lolote la kiafya, karibu kwenye kituo chetu cha kutolea huduma za afya Ukonga Mongola Ndege, Dar es Salaam. Acha kuendelea kuteseka kwa maradhi yaliyoshindikana. Tunamjali mgonjwa yoyote. Tunatumia tibarishe na virutubisho asili kukabiliana na changamoto mbalimbali za kiafya zinazomsumbua binadamu. Pia unaweza kutupigia kwa simu namba 07 45 90 06 00.
Iwapo unataka ufafanuzi wa jambo lolote au namna ya kufika katika kituo chetu, tuandikie kupitia barua pepe dkmandaitz@gmail.com au tembelea TV yetu ya Mandai Online TV, utajifunza mambo mengi yanayohusu afya yako.
Mandai TV Online.
Usisahau kusubscribe, like na kucomment.